Kuhusu ndugu yetu vile alivyokuwa ni mgonjwa, tukawa tumpatia ile moyo, tuomba sana, pengine ilikuwa tuwe tuweza kusaidia mahali, lakini saa ingine uwezo wetu ndio mchache. Lakini haya mambo yote wanga ni uwezo wa Mungu, na Mungu ndiye anapanga, anajua ni lipi linafanyika wakati gani na ni lipi halifai kufanyika, ni uwezo gani anatupa na uwezo gani pengine hawezi kutupatia. So mimi nimekuja tu hapa kufariji family, na najua matanga leo ndio harambee na yanaisha kesho na mtasafiri. Mimi nawaombea usafiri mzuri, mwende salama, mwende mkamstiri mwenzetu na muweze kurudi salama vile mlivyoenda. Mimi sitakuwa na maneno mengi sana kwa sababu leo ni siku ya huzuni, lakini tumekuja na mchango wetu. Ndio maana ilikuwa twasema hata kwengine tukose, lakini hapa ilikuwa hatuwezi kukosa. Lakini mtaniruhusu niongee jambo la mwisho tu, kwa sababu nadhania Rama Foster kwa mahali alipo huyu hapa, tumeenda matanga, nimeyahesabu ni 19. Na huu ni mzigo mzito sana kwa watu wetu, kwa sababu watu wengine wetu tunafuata mpaka zile mila zetu za kitambo kwamba kumstiri mtu kule nyumbani ndio njia ambayo tumeelezewa na hiyo ndio tumeikubali. Lakini matanga 19 nimezunguka Mathare, wapi, kila mahali, na watu wanalalamika ni mzigo mzito. Ndugu yetu Mwahima alipoona watu wake wamefinyiliwa sana, akaweza kupeana pesa ya CDF ikanunua mabasi yakawa yanasafirisha watu. Viongozi wengine mimi wanauliza ni changamoto gani mwaiona pale na mwaweza kusaidia watu wenu kinamna gani? Wajua kiongozi yoyote yafaa awe anasaidia kutatua zile shida za jamii. Pengine jambo la matanga yafaa tuliangalie kisera pia, kwa sababu tukiwa na shida ya sewage tunaangalia kisera, tunaangalia vile serikali inatatua ile shida. Tukiwa na shida ya maji, lakini shida ya matanga pia imekuwa ni shida nzito, na pengine kuna mahali uongozi waweza kufanya ukatupunguzia mzigo, kwa sababu waona ukipunguzia watu tu ule usafiri peke yake itakuwa umewasaidia pakubwa. So mimi na hii timu yangu, Miraji ametutuma akatuambia tuchangeni mpaka pesa kidogo ya maana, ama vipi mzee? Pesa ya maana ni ngapi? Huyu mzee alikuwa hajajipanga na iswali eh? Ona vile nimekupata off guard, ndio pia sisi wa situations zingine zinatupata off guard, si ndio? Sasa ametuuliza sisi tumechanga ngapi? Mimi nikamwambia mzee Miraji, mimi nimezunguka hii sehemu nimechanga 2000. Hii timu yangu kule mnaiona hapa wamechanga shilingi 2000. Tafadhali wapigieni makofi. Vile sasa hii hali ni ngumu ya kiuchumi, ukiona watu wamekusanya pesa hivi kama marafiki zake Amina, ujue si siku rahisi vile. So Miraji akasema ataijalizia iwe yote in total shilingi 10,000. So 10,000 ndio pesa tutatoa hapa, ikiwa imejumuisha 6,000 ya Miraji, 2,000 yangu na 2,000 ya hii team hapa. Na naomba kama tuweza kuisindikiza. Wajua mi kitambo nilikuwa na kazi kama ya huyu Baja. Na huyu Baja nataka nimsifu sana kwa sababu kile kitu anafanya si kitu rahisi, na hii ni huduma kwa jamii. Hata saa ingine wanga naambiaga watu, mkitaka viongozi, angalia mtu kama huyu ambaye amechangia katika jamii. Ni ukweli ama ni urongo? Consideration ya kwanza ukitaka kuchagua kiongozi ni iwe ashai kuchangia kitu ambacho wewe mwenyewe ushai kuona. Usibahatishe na mtu mgeni. At least Baja waweza sema kuna vitu anaweza kufanya. So nilipokuwa MC nilijifunza kitu kimoja Baja. Kuna pesa zingine lazima uzilazimishe zitoke. Kwa sababu hata saa ingine pia mimi nilikuwa na challenge, weka microphone chini, nasema kwa nini 50 najiokomboa naendelea kukaa na microphone, si ndio? Hiyo 50 ingetoka kweli. Sasa hii 10,000 si mtaisindikiza sindikiza kidogo. So pengine treasurer atanipatia namba yake ya simu niipeane tu sasa hivi, alafu Baja utatusaidia pengine kile kitu ambacho mtu anataka kurudi nacho nyumbani aweze kukitoa. Kwa mambo mengine ya siasa, si hatuongei sana siasa, lakini kule mbeleni tutakuja tuje tusaidiane mambo mengi sana. Lakini mimi nawasifu kwa sababu ya kitu kimoja, mumetutolea mtu ambaye ana bidii na kazi yake. Na Mama Amina, Mama Amina Mkamburi, hebu simama.
Mimi nakushukuru kwa ile kazi ambayo wasaidia. Haya mambo yote huwa mnaona sijui dunganuse twafatizia, huyu mama ndio anga ananiambia. Na wajua wananifanyaga kama ananilazimisha. Na mimi nilisema watu kama hawa kulazimisha kitu, hawa ndio anga wanaleta mafanikio kwa jamii. Ujaga mazee hatuwezi kukubali bana, si ndio? Namwambia lakini kuna uwezo kweli, lakini tukishughulika saa nyingine na huwa watu wetu wanasaidika. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Mimi ningetaka kusema hivi. Huyu jamaa amezungumza kitu labda hamjamuelewa. Alikuwa anasema hivi, changamoto sana kwa sisi ambao ni wakaaji maybe wa Changamwe, si ndio? Imekuwa ni changamoto sana maanake eneo Changamwe lina wageni wengi.
Mimi nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru pia kwa kujitokeza kwenu. Hili jambo limenipata ni kubwa na zito, hata mimi nilikuwa sijui nitaanzia wapi, lakini pia kwa karibu na watu ni raha, hata jambo likikupata, hata saa ingine utapata umekorogeka, lakini unajua hata mtu anaweza kukupatia hata ushauri, akakusaidia hata na ushauri, tufanye hivi tufanye hivi, tutakuwa. Unaona hata hii timu tunajiona wadogo, lakini tumefanya jambo kubwa. Mimi sikujua kama kakangu tungeweza kufikisha ndani ya hii wiki, lakini kwa ushirikiano wenu Mungu amewezesha. Mimi napenda kuwashukuru nyote, majirani, familia yangu, jamii yangu yote nzima, mpaka majirani na marafiki wote waliosimama na mimi kipindi hiki kigumu. Pia ningependa kuwashukuru timu yangu ambayo tumehangaika nao kwa muda mrefu kwa ajili ya haki na kwa ajili pia mambo na siasa. Nashukuru kwa sababu pia wamenikumbuka wakati huu mgumu, wamenikumbuka. Mungu awabariki. Na umwambie Mama Miraji, mimi nashukuru barua yake nimeipata. Mungu ambariki. Hicho kidogo alichonipatia kwangu mimi, yeye anakiona kidogo, lakini kwangu nakiona kikubwa. Kimenisaidia mahali. Mimi kusema kweli navyo nilikuwa nimekorogeka, haki ya Mungu. Sikujua ndugu yangu atasafiri ndani. Mimi nilikuwa najua mpaka kile, lakini mimi nilikuwa na imani. Nilisema ndugu yangu atasafiri. Hawezi kwa friji ndani ya wiki mbili, hawezi. Nitajitahidi, nitakimbia huku na kule, nitatumia tu uwezo wangu nikiomba pia uwezo wa majirani. Na hapo katikati waambiwa panapokutana kwa wawili watatu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao. Na kwa sababu tulikuwa tunaomba kwa ajili ya kumstiri mpendwa wetu, pia ningeshukuru kwa sababu kakangu pia alikuwa karibu na watu. Sasa unapata pia wale watu wengi wanamfuata pia kwa sababu ule ushirikiano wa karibu. Lakini Mungu ni mwema. Mungu awabariki timu NATO, timu Miraji, Mungu awabariki. Mama Miraji, ujumbe nimeupata. Mungu akubariki sana mama yetu. Mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akufikishe kiwango cha juu zaidi tuweze kufunguka. Asante sana na Mungu akubariki. Mungu akubariki na akuwezeshe mahitaji yako yote yale, mahali popote, ngazi yote ile unayohitaji kufika, hakika Mwenyezi Mungu akufikishe. Isiwe ni kwa uwezo wako, lakini iwe ni kwa uwezo wa Mwenyezi